Kwa jina mimi naitwa Steven Emmanuel, ni mkazi wa manispaa jiji la Dodoma. Edward Lowassa hakuna asiyejua nchi hii mambo makubwa aliyoyafanya, hasa ukizingatia kwa mfano shule za sekondari za kata, wazo lake lilifanya kazi na mpaka leo limepunguza vijana wengi kutokenda, yani ambao walikuwa wanakosa nafasi za kwenda sekondari wakapata nafasi za kwenda sekondari. Kwa hiyo kwa kweli tumepokea ni msiba mzito, na namtakia rais pamoja na viongozi wote wa serikali na wapa pole sana, ni msiba wetu wote, tuomboleze kwa pamoja.
Mimi naitwa Abraham Sudi Asmani. Kwa kazi yake aliyoifanya ni nzuri sana, unaona, na sijui kama tutaweza kumpata kiongozi kama huyu Lowassa ilikuwa tumempoteza. Ni mtu ambaye ni udari katika Chama cha Mapinduzi, unaona. Kama ikikuwa kuna mfano wake, amuige mfano wa Lowassa kuishi kuitetea hii nchi, eh? Mimi naomba apate nyenzo ya Lowassa.
Kwa jina anaitwa Adamu Abdalla Kombo Mbonde. Mimi ni mkazi wa manispaa ya mkoa wa Dodoma. Mimi nimepokea kifo cha Edward Lowassa kwa masikitiko sana. Kwanza, Mheshimiwa Edward Lowassa katika waziri wakuu wa nchi hii toka tupate uhuru, nafikiri Edward Lowassa katika mawaziri wakuu alioweka alama na yeye yumo. Kwanza alikuwa ni mchapakazi na kweli alikuwa mtendaji, yani mtetezi wa haki za watu wa wanyonge. Na ukitaka kulijua hilo, Mheshimiwa Edward Lowassa katika ziara zake zote alizokuwa akifanya alikuwa anasisitiza kwamba umaskini ni kitu kibaya, tuondokane na umaskini ili tufikie lengo la kuwa hata nusu ya watu wanaishi maisha ya Watanzania.
Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuungana nao.
Wanaomzungumzia Lowassa 2015 walitetereka, hawafikiri, hawajui siasa. 2015 siasa ya Lowassa aliyofanya ndio iliyompandisha chati mara 100, tofauti na walivyokuwa wanafikiria, kwa sababu angekosa nafasi ile ya kugombea na alikuwa anania kabisa ya kuwafanyia Watanzania alichokuwa anaamini. Baada ya kukosa nafasi upande wake, akaamua nafasi nyingine ambayo ilipeperusha na aliitendea haki ile nafasi.
Kwa jinsi nilivyomfahamu na ninavyomjua, alikuwa mchapakazi sana. Katika waziri wakuu wa nchi ya Tanzania tangu tupate uhuru, Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni waziri mkuu kweli kweli. Na nimeshakwambia alikuwa ni mchapakazi na alikuwa anasubutu. Hata we mwenyewe ukiangalia hizi shule za kata, Edward Lowassa ni alama mojawapo katika nchi hii ameacha.
Mimi kwa majina naitwa Safina Mpungi, ni mkazi wa Dodoma. Kwa kweli nimesikitika sana. Ni moja ya watu ambao ni wathubutu. Kipindi kile ambacho alionyesha kuwajibika, yaani katika nchi yetu nafikiri ni mara ya kwanza kwa waziri kuwajibika. Kwa hiyo kwa kweli nimejisikia, ila kwa sababu ni njia ya kila mmoja wetu, basi tunamwombea kila laheri na Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Kwa kadiri jinsi tunavyoendelea kuona, kwa sababu kuna mabadiliko mengi wanaweza wakatokea, lakini yeye ni mmoja wa watu ambao wameonyesha uthubutu, kwa sababu kwanza kutoka kwenye chama and then kuingia kwenye chama kingine, unaona eh? Kwa hiyo ni vizuri na sisi vijana tukaona jinsi gani tunaweza tukawajibika kwa ajili ya mustakabali kamili wa nchi yetu.